Leo tuko katika siku maalum kabisa ya moja kati ya viongozi ama moja kati ya watu mashuhuri sana hapa nchini Tanzania, Agripina Zaituni Buyogera, mama aliyekuwa diwani mwaka 2005 mpaka 2010, lakini baada ya 2010 mpaka 2015 akachukua kijiti cha kuwa mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini. Siku ya leo anafunga ndoa ama anakwenda kukamilisha ndoa yake. Kwa hivyo tutapata nafasi ya kusikia kidogo machache au mengi kutoka kwake. Mama, kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Bila shaka siku ya leo ulitaraji kwa siku nyingi sana. Pengine tuambie kwanza unavyojisikia furaha yako kufikia siku kama ya leo hii.
Kwa kweli namshukuru Mungu na nasikia furaha kubwa sana kwa sababu huu ni mpango wa Mungu na ninafurahi kuolewa na mume wangu.
Na umekuwa mbunge lakini pia huku ukiwa ni mama mwenye familia sasa, na sasa leo unaonyesha rasmi official kwamba sasa hamtokuja kutengana, labda mpaka kifo kiwatenganishe. Hebu niambie, unapoingia katika mkataba huu majukumu yako ya kisasa yanabakia pale pale ama na ndoa inakuwaje pia umejipangaje pangaje hivi?
Hakika namshukuru Mungu kwamba nilipata mme bora, nilipata mme mwema, mme mvumilivu, mme mpenda watu, na kwa kuwa nimeishi naye kwa miaka zaidi ya miaka 35, nina uhakika siasa nilizokuwa nazifanya yeye alinisapoti kwa kiwango kikubwa, na ndio maana kwa kuwa nina moyo wa kuwatumikia Watanzania, nimeona ni vyema tufunge pingu za maisha ili niweze kufanya kazi ya siasa na kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kwa uhuru na usahihi zaidi, nikiwa na amani kuanzia kanisani na kwa Mungu na kwa mme wangu pia.
Hongera sana.
Asante sana.
Ukiwa nje huko mwanasiasa na mwanaharakati, ukiwa ndani huku vipi? Siasa tunaacha kidogo nje, magoti kama kawaida kwa mume wako, ama huwa inakuwaje? Kwa fupi.
Hakika nikiwa jukwaani, kwanza ninaitwa kamanda mwanamke. Nikiwa kwenye jukwaa la kisiasa, hakika ni mtu mwingine, lakini nikifika ndani ninampenda sana mume wangu na ninajinyenyekeza sahihi. Ndio maana ametabika kuhakikisha tunafunga pingu za maisha, pamoja na kujua kwamba mimi ni mwanasiasa na jukwaa la siasa naliweza vizuri.
Wanakusikiliza na wanakutazama pia watu ambao wanatamani pia kufikia siku kama yale ambayo umefikia wewe, labda unaweza kuambia nini hasa?
Kwa kweli nawashauri kuendelea kumwomba Mungu. Mipango ya ndoa au mipango ya maisha, hakika lazima mkono wa Mungu usimame. Mimi nimeishi na mume wangu, tuna watoto, tuna wajukuu. Leo tunafunga ndoa ambayo tunaamini ilishafungwa na Mwenyezi Mungu zamani. Leo tunabariki ili umma wa Watanzania ujue kwamba hawa ni watu wawili waliopendana na walibarikiwa na Mungu.
Anaitwa Agripina Zaituni Buyogera ambaye ni mbunge kwa mwaka 2015, 2010, 2015. Swala kizushi kidogo. Moment gani ambayo imewahi kutokea baina yako na mheshimiwa bwana mkubwa ikakupelekea pengine kujisikia tofauti na ukahisi kabisa da amani ya moyo inakata, lakini maisha yakaendelea?
Kwa leo umesema ni swali la kizushi, na leo nilivyo na furaha na mume wangu siwezi kujibu swali la kizushi kwa sababu utanipotezea muda.
Haya bana, basi kuacha uweze kujipanga kwa ajili ya. Lakini swali lingine pia la kizushi ambalo najua utajibu. Maandalizi yamekuwaje kwa ujumla ya sherehe yako kuanzia mavazi na ulimbwende ambao unafanyika hapa wa kupamba na kadhalika?
Maandalizi ni mazuri na naamini wewe mwenyewe unaona niko kwa Viki Saluni, na hii ni saluni ya mtu mtoto wa hapa hapa, mtoto mjasiriamali ambaye kwa kweli ninaweza kusema tu ni washauri watu ambao wanahitaji urembo na shughuli kama hizi wamtafute Viki Saluni. Ni mama aliyetulia, ni mama mwenye kipaji cha kuzaliwa. Tumeanza naye mbali, tunamfahamu. Kwa hiyo ninawakaribisha wamama walio wengi, vijana wafike Viki Saluni, ndio saluni pekee ya uhakika Kasulu.
Kama ulivyosikia, urembo tunakulemba, lakini uzuri unazaliwa nao. Mama hapo naona kabisa yuko ngale ngale. Mama, tuambie kidogo, pengine gauni yako imetokea wapi vile, kibanio heleni hapa nikiangalia.
Kwa kweli mimi nashukuru kwamba nimeletewa package na mchumba wangu ndio kaniletea. Kwa hiyo nimepokea kama furushi la zawadi la Mama mtarajiwa.
Geuka nyuma tukuone.
Wow.
Na mtazamaji, basi haya ndio mambo yanayokwenda kufanyika muda si mrefu kanisani, katika kanisa la St. Andrew la mjini Kasulu Anglikani. Mambo yatakuwa ngali ngali, basi endelea kufuatilia matangazo yanayokujia kutoka katika channel yetu, lakini pia katika mkanda wetu ambao unafuata mara baada ya hapa. Anayefanya mambo yote haya kuonekana basi anaitwa Mpema High Vision. Moja kati ya watu maarufu sana na watu wataalamu sana katika masuala ya upigaji picha. Kwa upendeleo kidogo basi nijisogeze kidogo, ukikaa karibu na Walidi na wewe kidogo unanukia. Naitwa Erasmus Lawrence Luzilo. Karibu sana.